Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza tukitazama China inavyo function, na tumeshakupa sehemu mbili zilizopita na leo ni sehemu ya tatu na ya mwisho. Ni yule yule mkali wa hizi kazi Razi Mtamaduni. Picha linaendelea.
Wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba cheo cha urais kwa China ni kwa ajili ya matumizi ya diplomasia nje ya nchi, yani nje ya China. Hakina kazi yoyote ukiwa ndani ya China. Kila baada ya miaka 5 kwenye mwezi Oktoba na Novemba, China kuna kuwaga na kama Wachaga wakianzaga kwenda Moshi au wakati wa bunge la katiba Dodoma. Kuna wajumbe 2300 wanaotoka kila pande ya China. Posho yako ipo tayari, so mwenye kupanda treni haya, wakula mwewe haya, au mikoa ya karibu atakaye drive na private au kutumia basi mwake mwake babake. Kikubwa makutano ya wajumbe ni Beijing kwenye kile kinachofahamika kama National Party Congress. Hawa watu ni mchanganyiko wa wakulima, watu maarufu, meya wa miji na nafasi nyingine muhimu kijamii. Hili ni tukio ambalo wananchi hutakiwa kuvaa nguo za kiasili na kuadhimisha tukio hili la kitaifa ambalo attention yake ni kama bunge la katiba kwa Tanzania, au tuseme bunge la bajeti lililochangamka. VPN ambazo China hutoa access wageni na makampuni ya baadhi ya kigeni wakiwa maeneo ya majiji ya biashara au kwa vifaa wanavyoingia navyo, siku hiyo huwa hazifanyi kazi. Kifupi, no Mange Kimambi up in China kwenye siku ya bunge la chama tawala. Nachojaribu kukuelezea hapa ni kwamba ni event yenye attention kubwa kitaifa China, but haina maunyade yoyote ya kuvutia macho. Ni hotuba after hotuba na majadiliano kibao. Mfano, siku ya kwanza sekretari wa chama anatoa hotuba yake kuhusu kilichofanyika miaka 5 iliyopita na mikakati ya chama kwa muhula ujao. Kila siku kwenye TV hadi bunge liishe. So sio show utatamani kuangalia, but unajua ina uzito wake kwenye nchi na utawala. Kifupi, hapa ndipo past na future ya China hujadiliwa na huamuliwa. Utaona watu kibao kwenye jengo lenye mapazia makubwa, rangi nyekundu kila mahali. Though hili bunge la wajumbe halina nguvu ya kutunga sheria. Mbali na kuchambua hotuba za serikali na hutoa maoni, wajumbe hawa pia hukutana hapa kuchagua wajumbe 200 wanaoitwa Central Committee. Kibongobongo tunasema kamati kuu. Hawa wajumbe 200 wanakutana kwa mwaka mara moja, na moja ya kazi yao ni kuchagua kikosi kazi cha watu 25 wajulikanao kama Politburo. Hawa wajumbe 25 ndo watu wazito na nyeti China, kwa sababu ndio wenye jukumu la kuteua the top 9 special ya kuongoza taifa. BAKITA wanasema kamati ya kudumu, na mmoja kati ya hawa 9 ndio yupo mkuu wa kazi, General Secretary wa chama. Kwa sasa tunamwongelea Xi Jinping. Hiki ndicho cheo kikubwa zaidi China kiutawala. Nadhani ushawahi kusikia hata rais wao wa kwanza Mao Zedong huwa wanamrifaa kama Chairman Mao, yani mwenyekiti Mao, na sio rais au President Mao, kwa sababu China ukimuita rais ni kama umemshusha cheo. Wanaita the party state, yani inaongozwa na chama kimoja. So mfumo wao wa serikali kuna mihimili miwili tu badala ya mitatu, chama kama chama na serikali kama serikali. Unaweza kuwa mfanyakazi wa serikali lakini usiwe mwanachama wa CCP, but sio kwa ukubwa huo. Usishangae baadhi ya ajira ukaulizwa kadi ya chama. Ni jambo la kawaida sana China. Kuanzia majaji ni makada wa chama, wafanyabiashara wakubwa, wajumbe wa juu wa CCP. Mara nyingi pia hushikilia nyadhifa muhimu serikalini kama vile rais wa China, waziri mkuu na wajumbe wa baraza la serikali. Vyombo vya usalama vya China ikimaanisha polisi na mashirika ya ujasusi yanaripoti kwa chama, yani mwenyekiti na sio rais. Taasisi kama vile idara ya usalama wa taifa ni sehemu ya mfumo wa kiusalama wa CCP. Media zote wanamiliki makada wa chama. Kwa hiyo ukisikia China wanadhibiti habari haimaanishi watu wanalazimishwa kutokosoa serikali. Though kuna hizo taarifa za serikali kuingilia uhuru wa habari, but kwa sehemu kubwa ni kwa sababu system ya China ilivyokaa. Kuna uhusiano mkubwa tangu kitambo wa kutoboa kimaisha na kuwa mtu wa system ambayo ni chama.
Kama unafanya kazi kwenye redio ya kada wa chama tawala, wala uhitaji nguvu kuelewa.
Sio tu Bongo, mpaka ng'ambo kuna uhuru wa habari, kuna uhuru wa mwenye chombo, mitambo na mwenye mali. Kujifanya ski haiwasaidii wala haiwajengi, unachosema ni kama IPP chompinga mengi.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo chama ni everything in China, lakini kuna mabunge mawili tofauti. Bunge la chama National Party Congress ambalo nimekuelezea lenye wajumbe 2300 wanaomchagua mwenyekiti, na la pili ni National People's Congress ambalo ni bunge la wananchi, sio Yanga, lakini hili ni bunge linaloundwa na wabunge au tuwaite wajumbe 3000 kutoka vyama mbalimbali kikiwemo CCP, na labda utashangaa kumbe China wana vyama vingine. Yep, true story. Hawa wanaunda ukawa yao, wanafahamika kama United Front. Ndio utakutana na majina kama Jiusan Society, Minjian Party. Hawa inawezekana ndio chauma yao. Democratic League, hawa ndo ACT Wazalendo yao. Peasant and Workers Party, Zhonggong Party, Kuomintang na vinginevyo. Hawa wanaunda ukawa yao ya low budget, lakini lengo ni kushirikishwa kwenye kujenga nchi na sio kushindana dhidi ya chama tawala kisiasa. Bunge hili la wananchi ndilo humchagua rais wa nchi. Kingine ni kwamba sio lazima kuwa mwanachama wa CCP. Zaidi ya yote, sio rahisi kama unavyoweza kujiunga CCM, my friend. Kuna vigezo na masharti kibao kuzingatiwa. CCP kilianza 1921 kikiwa na wanachama 59, wauni wa Tukinukishe Gang ambao walikuwa wasomi wenye msimamo mkali akiwemo Mao Zedong, wakiwa inspired na mageuzi yaliyofanyika USSR kwa wakati huo. Baada ya vita za wenyewe kwa wenyewe, chama hiki kilikuja kushika madaraka rasmi 1949. Kwenye moja ya episodi zetu za nyuma tulikuletea kidogo kuhusu historia ya China. Kwa hiyo zamani bunge la wananchi lilikutana kila miaka 5 kuchagua rais wa nchi, lakini bunge la chama halikuwa na ulazima kwa sababu hawana ukomo, but busara ziliwataka ili mtu mmoja awe na mamlaka kamili. Takwimu za latest CCP kina wanachama milioni 95. Kiufupi wanachama wake tu ni wengi kuliko population ya Tanzania, lakini ukiondoa guard ukagawa wastani kwa idadi ya Wachina, hii ni sawa na 7% tu ya watu ndo wanachama. Inakadiriwa moja kati ya kila watu 15 wa China ni memba wa chama tawala. Maendeleo ya haraka yanayopigwa na chama hiki ni sababu moja ya watu kujiunga nacho, but kuna sababu zaidi ya hizo. Kwanza, kuna waliokunywa maji ya bendera kwa kuguswa na propaganda za kila mwaka kuhusu umuhimu wa Chama cha Mapinduzi CCP kwenye historia ya China. Kundi jingine ni wale wanaotaka kufanikiwa kwenye taaluma zao. Hashtag unafiki una matumizi. Mfano, kama nilivyokuambia, ni kawaida kuapply kazi serikalini na moja ya kigezo ni uwe mwanachama wa CCP. Jeshini ndo usiseme. Kwenye sekta binafsi, karibu 50% ya makampuni binafsi yanatumia system hii ya chama kwa sababu wamiliki ni makada kweli au wanafaidika na ukada wa chama. So usichukulie kama wanalazimishwa wote. Process ya kuwa mwanachama ni zaidi ya kupata kitambulisho cha NIDA Tanzania. Inaweza kuchukua hadi miaka 3 kupata kadi ya uwanachama. Utapita kozi maalum, utafanya mitihani, interviews na utapewa kipindi maalum cha uangalizi. Yaani kama unakuwa field ya kuwa mwana CCP. Hata Rais Xi Jinping aliapply wanachama mara 10 ndo akafanikiwa kupata. Wanakuangalia mrengo wako wa kisiasa, elimu yako na unaleta kitu gani kwenye chama. What are you bringing on the table? CCP hawataki machawa. Mwanzo walianzaga kurecruit wanachama kutoka maeneo matatu muhimu wakati huo: wafanyakazi, wakulima na wanajeshi. Baadaye wakabadili ni wanataaluma na wajasiriamali aka wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wanawake ndo wachache sana kwenye chama, kwa sababu kufikia 2021 walifika 29% kwenye wale wajumbe 2300 niliokuambia mwanzo. Hata hivyo, kadri walivyozidi kupanda ngazi juu ndo wanawake wanazidi kupungua. Mfano, wale wajumbe 25 niliokuelezea wanaunda Politburo wenye maamuzi ya kumchagua hadi mwenye nchi. Kuna mwanamke mmoja pekee, Sun Chunlan. Huyu ni umi mwalimu wao.
务院副总理孙春兰30号在国家卫生健康委召开座谈会，听取有关方面专家对优化完善防控措施的意见建议。他指出，随着奥密克戎病毒致病性的减弱、疫苗接种的普及、防控经验的积累，
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo Chinese Communist Party CCP wanaongoza serikali yenye bunge la taifa la chama na bunge la serikali aka la wananchi, lakini yote hayaongei kinachotofautiana sana. It's more of check and balance. Mfumo wao wa maisha unategemea malezi ya kijamii kuliko kiutawala. Ukienda Asia kiujumla, jamii zao wana uoga wa kujibizana na mamlaka kuanzia ngazi ya familia na jamii kiujumla. Hawachukulii madaraka kama mchongo wa kila mtu. Kwenye session zetu na Watanzania wanaoishi Asia kama Taiwan na Korea Kusini, walituthibitishia aina hii ya maisha wa China na watu wa Asia kiujumla. Kifupi, mfumo wa China ni kama hawaamini kwamba eti kisa mmezaliwa ndani ya eneo moja watu milioni 100, basi kila mmoja wenu anajua namna ya kuongoza mamilioni hao. Wanaamini kuna mfumo wa kuteua wachache wenye uwezo na watapimwa na kupitishwa na wenye uwezo wenzao. The rest tujenge nchi. Hashtag kazi iendelee Beijing. Kutokana na mfumo huu wa utawala wa China, hadi utoboe na kukaa nafasi ya juu ya chama na kukubalika, lazima uwe na talent ya ukweli na sometimes background inaweza kukusaidia au kukusnitch. Xi Jinping anaonekana alikuwa na background na uwezo uliomfavor. Baba yake hakuwa mnyonge, ni kati ya waliopigania mapinduzi aliyefikia ngazi ya juu kabisa za chama, so amekulia kwenye familia yenye sensi ya kiutawala, though ameshapitia msoto kinoma utotoni, ikiwemo dingi yake kuwekwa sero, ilimbidi Xi Jinping kuishi kama mnyonge guy kwa miaka mingi sana, jambo ambalo lilimfanya akawini nafasi nyingi serikalini kimya kimya bila kuonekana threat kwa wakubwa. Mnyonge guy kwa sasa anaishi kama tough guy.
Mnyonge naye anaishi kama tough guy, namwambia tough guy, I'm happy for you tough guy, nakupa advance ya goodbye to you, kwa sababu najua what next gonna happen to you.
Nadhani ushasikia crisis ya umri wa watu inayoikumba China kutokana na ile sheria ya single child, idadi ya wazee wanaoongezeka ikiwemo huku kwenye chama pia. Zaidi ya asilimia 28 ya wanachama ni wazee wa miaka 61 plus. Kina miaka 100 na ushee na bado kinaendelea kufanya mafekeche kwenye China ambayo tulikuambia itakwenda kuamua the next new world digital era, the next new world order. Nadhani nimekupa ufunuo mpya kuhusu China inavyo function kiutawala. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Sauti unayoisikia ni ya Razi Mtamaduni. Instagram nifuate kama Razi_Mtamaduni. Tulikuahidi taarifa na maarifa.
Hii ni madini.com.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo. Tunapata vitu vingi sana. Unaenda chuo unapata kitu, lakini madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi. Yani nakupeni hongera sana.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.